Naizungumza naye huyu inabidi nimvalie suti tofauti na Makeke International. Na nimepata mtu mmoja ambaye anafanya kazi moja ya tofauti sana mjini, lakini pia anafanya kazi ambayo ina fursa ya kibiashara. Mimi nitatamani pia kufahamu kutokea kwake, kama wewe labda unaweza kutaka kuitazama kama fursa ya kibiashara vile vile. Lakini anafanya kazi moja ambayo pia ina lawama sana, ina lawama mno. Huyu bwana anaitwa Richard Paul. Yeye ni mkurugenzi wa Marcas Debt Collectors. Wao ni wakusanya madeni. Kazi yake yeye ni kukusanya madeni. Wewe unajua wanasema kukopa sherehe, kulipa matanga. Sasa hakuna anayependa kudaiwa. Sasa fikiria yeye akiamka, kila anapoamka asubuhi kila siku, kazi yake ni kupiga simu kudai watu madeni. Umeona kazi ilivyokuwa ngumu hapo? Bwana Richard, karibu bwana.
Ndio mzee. Asante sana.
Marcas wanasemaje?
Marcas tupo tunapambana kazi na kazi.
Kazi ngumu Richard. Kazi ngumu. Kwa nini kuchagua kazi nyingine?
Unajua kila mtu anakuwa na kipaji chake anachopewa.
Kudai watu.
Ndio hivyo, kudai ni shughuli, ni moja ya kazi. Ni sawa vile kuwa mwanajeshi. Unajua mwanajeshi anaenda vitani kwenda kuua. Kwa hiyo na sisi kazi yetu ni kwenda kudai madeni sugu.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu sana.
Umeifanya kwa miaka mingapi?
Sisi bwana sasa hivi tuko kwenye game zaidi ya miaka 10. Sisi tulianza Arusha, sisi ni wenyeji wa Arusha.
Okay.
Tulifungua ofisi yetu Arusha pale Safari Hotel ambapo iko mpaka leo. Katika utendaji wetu wa kazi mzuri ukatufanikisha mpaka tukaja Dar es Salaam, tukapokelewa na mabenki, tukafanya kazi na mabenki ambayo mengine ni mabenki ambayo yako mpaka sasa hivi. Tumekutana na changamoto nyingi sana katika benki binafsi, tumeingia kwenye benki za serikali, tumekutana na changamoto nyingi sana ambazo saa nyingine mpaka nyingine ilibidi tuondolewe sababu ya kuwa kwamba tumenyooka kama rula.
Ni kabla tujaingia ndani huko tunapokwenda, kuna tukio gani ambalo kwa miaka yote ambayo umefanya hiyo kazi hutolisahau? Manake kudai kama tunavyosema sio shughuli ndogo.
Kudai maana kuna tukio moja ambalo linanisikitisha mpaka sasa hivi, ambalo kwanza linakosesha hata serikali mapato makubwa sana. Kuna benki fulani ambayo tulifanya nao biashara kwa kutumia mawakili ambayo ni madabodila. Kesi hiyo ilikuwa ya bwana hao walipewa kazi ya receiving manager. Unajua mambo ya receiver manager. Walipewa kampuni fulani ya mabasi kama receiver manager, na taratibu ya zile ni lazima tuyakamate yale mabasi, yawekwe, yahesabiwe, yajulikane yakoje, ili yaanze kufanya kazi under receivership ya hiyo kampuni ya uwakili ambayo mimi kwa binafsi yangu naita ni wapiga dili, kwa sababu wameshaumiza mpaka serikali, wameshaumiza maeneo mengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi najua ni wapiga dili. Kampuni hiyo baada ya sisi kukamata, tupewa barua instruction letter za kwenda kukamata hayo mabasi ya mtu mwenye jina kubwa kabisa. Tukakamata yale mabasi yote, tukayahifadhi, tukakabidhi kwa huyo bwana. Kitendo kilichoendelea pale ambacho kilisikitisha sana, baada ya kumuona tena wakili yule yule anamgeuka mteja wake aliyomwajiri kwa kucheza na vyombo vya sheria na kuanza kuyatoa yale mabasi kwa njia za kimahakama mahakama, lakini tunajua ni games zilikuwa zinachezwa mpaka hatimaye leo tumebakiziwa mabasi mawili ambayo tunayo zaidi ya miaka 6 yamekaa kwenye yadi yetu, yanazidi kuoza. Mabasi hayo hayalipiwi. Sheria ya gari iliyo kwa yadi lazima iwe na comprehensive insurance. Lazima kila baada ya muda iwashwe. Kwa hiyo serikali imekosa mapato yake ya insurance. Sisi wenyewe tumeshindwa kuya maintain, kuyawasha kila mara, kwa sababu benki hiyo na wakili wao imekuwa kwanza ni chuki, kwa sababu MD wao walivyoondolewa na wao wakaanza kuharibu kesi. Kwa hiyo mabasi yale tunayo mpaka sasa hivi yanatutia gharama. Tumeshaandikia barua serikali kuomba misaada kwa kwamba hii sasa tunashindwa kumiliki, kwa sababu hao mawakili si ndio wanaogopeka au ni watu, kwa sababu hata juzi umetia serikali hasara. Ndivyo tunashindwa kuelewa. Mabasi nayo mpaka sasa hivi mawili, huu mwaka wa 7 kama sikosei unaenda, hayalipwi storage, hayalipwi insurance. Kwa hiyo serikali inakosa mapato yake pale mengi tu. Sawa, na yanakaa yanaoza. Maana ya receiver manager ilikuwa ni mabasi yafanye kazi ili benki ipate hela yake na Mambo yaende sawa.
Huyu ni bwana, huyo ni Richard. Ukikaa naye hivyo pembeni, hizo ndo story zake hizo za watu ambao wanawadai. Lakini Richard anatusaidia sana kutengeneza taswira, kuelewa. Tumesikia mara nyingi sana hata viongozi wetu wakubwa wa kitaifa, Mheshimiwa Rais mwenyewe akizungumza kuhusiana na kitu kinachoitwa wapiga dili wa mjini. Richard ndio mtu ambaye anadili nao kwenye michakato ya kudaidai madeni na nini. Richard ndo huwa anatusaidia sana kuelewa kwamba ile michezo ya mjini ile inafanyikaje, ile watu wanakwenda anachukua mkopo, kumbe walipochukua mkopo kuna mtu kacheza naye dili wa ndani, anabadilisha, anakwenda huku anakwenda huku, ndio unapokuja kusikia hata taasisi baadhi siku za serikali zimefungwa, mabenki yamefungwa, yamekosa mtaji, yameshindwa kuendelea. Kumbe kuna michezo ambayo ilikuwa inachezwa na watu wa nje na wa ndani wa benki, mwisho wa siku zinaishia kufilisika. Na Richard, nadhani hapo hapo tukae humo kidogo. Hii issue ya kufungwa fungwa kwa mabenki hii, benki sijui zimefilisika, kuna benki nyingine za serikali, benki nyingine ni benki binafsi. Ile inatokana na nini ile?
Unajua ndugu mtangazaji, benki haiwezi filisika.
Kuna swala la madeni pale.
Kwa sababu gani benki itafilisikizaje wakati yenyewe inatoa hela kwa mikataba na security? Kwa hiyo ukiona benki inafilisika, ujue kuna ulakini, kuna wapiga dili, wanasiasa na wale wanaojiita vigogo ndio wanafanya masuala hayo benki kufilisika.
Nini ambacho kinatokea?
Haiwezekani mtu aende akakope benki either valuation report. Haiwezekani mtu aende akakope benki apewe hela baadaye akatae. Mali yake inauzwa anakimbilia mahakamani. Mali yake inauzwa anakimbilia kwa mkuu wa mkoa. Eti kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa zamani, mali yake isiuzwe. Imesababishia benki yetu ya hii ya sasa hivi ambayo imehamia kwenye benki nyingine mavitu makubwa sana. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimama ngangari na kusema usiogope, watangaze, walipe pesa za watu. Kuna viongozi ambao kweli wamechukua hela za watu hawataki kulipa. Haiwezekani benki kufilisika kwa sababu zile hela zinatoka kwa document.
Wanafanyaje? Wanafanyaje fanyaje sasa hapo Richard, wewe ndo utuambie.
Aidha wanashiriki hiyo michezo.
Wanacheza hiyo michezo inachezwaje hiyo? Hiyo draft hiyo.
Kama mtu anaweka valuation ya nyumba.
Ehe.
Tena nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri Lukuvi siku akiwa na nafasi, tuje tupange hizi kampuni za valuation ambazo zilifanya valuation fake.
Zinazofanya tathmini.
Tathmini ya nyumba, unakuta nyumba haina thamani ya bei ile, lakini kwenye valuation huko anasema ina thamani ya milioni 400. Mtu anachukua milioni 400. Dalali leo unaenda kupewa ile nyumba unaambiwa uza milioni 450, nyumba ya milioni 60. Hii kitu kimekithiri. Tulikuwa tunaomba sana kwanza Mheshimiwa Lukuvi tunamuona jitihada zake za kuijenga hiyo kitengo alichokuwa nacho. Hawa valuation ambao imesababishia mabenki hasara. Sisi sio kila siku Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola anasema mahakama ya mafisadi haina wateja. Wateja tunao, aje akae na sisi tuwape wateja wa kutosha. Haiwezekani kabisa mtu akope baadaye akatae, ashirikiane na mahakama, ashirikiane na mawakili wapiga dili ili kuzungusha kesi inakaa miaka 10, miaka 8. Haiwezekani wewe wakili wa benki, hakuna hata siku moja kwenye kesi ya benki unashinda. Wewe ni mtu wa kushindwa tu kila siku. Haiwezekani kwa sababu zile hela zimetolewa kwa maandishi. Nadhani wewe ni wakili mzoefu.
Kabisa.
Sawa, unayajua. Hakuna mtu anaweza kukupa hela bila documentation. Hakuna mtu anaweza kukupa hela bila security.
Kitu ambacho unatuambia nani Richard, yaani mimi nilikuwa naitafuta hilo eneo la kwamba hao wanapigaje. Kwa hiyo nasema staili ya kwanza ya kupiga ni kwamba bwana Richard anataka kwenda kukopa kwenye Caesar Bank, Caesar Commercial Bank, sio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye hii benki ya Caesar Commercial Bank kuna wafanyakazi wale, kuna channel yangu, kuna watu wanaofanya evaluation.
Una channel yako.
Wakija kwenye nyumba yako ambayo unaitumia kama dhamana, nyumba yako ina thamani ya milioni, wanaiongeza valuation.
Wanaiongeza valuation
Nyumba ya milioni 60 wanasema 200, 300.
200, 300. Na katika hela itakayotoka benki naye ana mgao.
Aha, kwa ule mzigo ukitoka, ule mzigo ukitoka na mgao wake.
Yule mtu wa benki ana mgao pia. Ukishambana yule mtu vizuri, anamwambia huyu jamaa mbona tulimpa na sisi, mbona tulikula naye, mbona sasa hivi ananifanyia hivi. Tulishapata kesi moja ya hiyo benki nyingine.
Ehe.
Tumeenda kamata hizi mashine za road construction machines. Zilisababisha mpaka afisa mmoja wa benki akapigwa, lakini tulijua alipigwa kwa sababu maneno aliyozungumza huyo bwana yalikuwa yanatia uchungu. Kwa kwamba huyu bwana alinidanganya, hii simu yangu nizime. Akaniambia amenipa kadi. Leo mashine zangu za kutengeneza barabara zinakamatwa, ataniona. Kwa hiyo umeona kabisa pale ni ushirikiano wa baina ya mtu wa benki na yule mpigaji. Kamwambia sizima ile simu. Usiweke number plate.
Wakati huo enzi hizo kulikuwa hamna GPS. Kwa hiyo mtu akalivyotoa number plate akaweka. Kampuni nyingi za udalali zilipewa hizo kazi, miaka 4 hajai kamata mashine. Lakini sisi kutokana na uzoefu wetu tukazama naye, tukaibuka naye Handeni, ana contract za kutengeneza barabara.
Tanga. Kwa yeye alifanyaje? Alikopa.
Alikopa kwenye hiyo benki, mimi naita benki jipu kwa sababu nina majipu yake mengi sana.
Benki Jipu.
Benki jipu ambao tunataka sasa hivi uongozi serikali ya awamu ya 5.
Jipu Commercial Bank.
Jipu kwa maana benki. Sisi tunataka serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Waziri Kangi Mwalogolo na timu yao. Hiyo benki ina mambo.
Kwa hiyo ngoja, yani walifanyaje? Tufungue macho hapa, fungue macho hapa Richard. Wamekopa unazungumzia ni yale mamashine ni ya kutengeneza barabara.
Yale makatapila ya kutengeneza barabara, yale mashindilia, yale ya kukaruza barabara, motograder, excavator, mashine za bilioni.
Ehe.
Nikikueleza mpigaji akipiga benki anapiga bilioni.
Yale ni expensive halafu yale.
Hapigi hela ndogo, inapigwa bilioni. Sasa hivi wanakwama kwa sababu zile mashine zinafungwa vitu.
Aha.
Na vile vitu vinavyofungwa zile mashine wengi wao hawajui, wengi wao wanajua, wanatoa. Juzi na incident imeenda kamata mashine Morogoro ya kiongozi, tena yuko kwenye madaraka ya sasa hivi, amediriki kuchokonoa GPS. GPS iliyofungwa kule wameichokonoa. Bahati nzuri walipoichokonolea ni hapo hapo mahali walipokuwa inafanya kazi, ikatupeleka mpaka pale. Kufika pale sisi tuna dokumenti zetu na yeye ana dokumenti zake, yeye ana kadi na sisi tuna kadi. Kitu kilichotusaidia sisi ni GPS kuonyesha mashine ni ya kwetu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinafanya sekta ya ukopaji watu inakuwa, mabenki yanakuwa magumu kutoa mikopo sana, kwa sababu watu sio waadilifu wa kulipa.
Na ndo nilipokuwa naelekea hapo Richard, kwamba sisi wananchi wa huku chini wa kawaida
Ndio maana benki zinaweka maasilimia makubwa, ma interest makubwa sana, kwa sababu ya wapiga dili.
uoga.
Uoga kwamba ana riski, hata hii nyumba nao unaoletewa hii ina ulaki na ulaki. Mimi na nyumba sasa hivi iko Arusha, ukiangalia nyumba thamani yake na bei unaopewa ni vitu vingi tofauti. Hata uite valuation. Tena mimi nilikuwa napenda sana ma valuation wa Lukuvia, wale waliowatoa waje wafanye mpango, warudie mabenki. Kama Mheshimiwa Rais juzi alisema, hata huko benki kuna watu ambao wanahusika nao wachunguzwe. Kwa nini tunalia kila siku na mahakama ya mafisadi haina watu wakati na watu ambao wanastahili wapelekwe? Kuna mtu ameuza magari ya thamani, ma Range Rover, ma Land Cruiser zaidi ya dola milioni 1, anashindwa kuprovide receipt ya TRA. Tumemwandikia barua, kumbe ana watu wanamkinga. Tumejaribu kumfanya hivi, anasema huwezi kutufanya kitu yote. Lakini sasa tunaona tunamsubiri mheshimiwa, tumeandika barua zetu tuone zitajibiwa vipi. Zisipojibiwa sisi tutamwandikia Mheshimiwa Rais, kwa sababu hatuwezi kuona tuna mandege, hatuwezi kuona tuna standard gauge train ya kisasa, hatuwezi kuona flyover inatengenezwa alafu kuna watu wengine wanapiga bado serikalini. Haiwezekani. Na ili viongozi wetu wafanikiwe ni lazima sisi tuongee ili wasikie, ili wafanyie kazi. Tusipoongea sisi, ina maana hakuna kitu tunaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, hakuna kitu tunaweza kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sekta yetu sisi ni wapigaji, ni hela. Na hizi hela ukizikibanwa vizuri, sasa hivi nadhani mwanasheria mwenzangu, ukienda hospitali unaona, ukienda kwenye taasisi za serikali unamjua mtu na lebo anayo hapa na kila kitu, lakini bado kuna kikundi cha watu, bado kuna watu ambao ni wapigaji, haswa kwenye mabenki, taasisi. Tena kuna watu wengine ujuzi, kuna kampuni ya wazungu wameleta mashine hizo za road construction machine, wameleta mashine, wanakopesha kwa dhamana ya hiyo hiyo mashine. Weki hati ya nyumba, weki mke wako, weki kitu yote kama dhamana. Ile ile mashine uliokopa ndio inakuwa dhamana, na unapewa na masharti ya kulipa kwa awamu hivi na hivi.
Ndo dhamana.
Mtu ameenda pale amejiita yeye ni rais. Kauliza, hii rais jamani, mbona jina rais linatumiwa vibaya?
Amejiita rais wa wapi?
Anajiita yeye rais, rais wa watu fulani. Mimi najua rais ni rais ni mmoja tu Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mtu anajiita yeye rais wa nini nini rais. Hii jina la urais mimi naona kwa sababu
Rais wa taasisi au alijipa urais wa taasisi?
yeye anajiita rais wa sijui wa nini, wa wadogo wadogo sijui nini, mambo ambayo wazungu aliposikia rais akampa mashine kwa mkopo.
Haiwezekani.
Hey, mashine kapewa na mkopo, kaenda huko Singida kachimba sijui nini, kashindikana, kawadhulumu wazungu watu.
Tumeenda kukamata hizo mashine kurudisha, kaunga genge la wauni, kazuia. Tumejaribu kufanya njia za kisheria, anasema yeye anajuana na fulani. Kwa sisi tumeshindwa. Mzungu analia anasema what is Tanzania? Lakini sasa hivi kwanza tumepata waziri wa mambo ya ndani mzuri sana ambao anasikiliza majambo haya, na yeye kilio chake kila siku analia mahakama ya mafisadi iko empty. Sisi tunataka tufanye full kwa watu kama hao wenye kutumia majina ya makubwa, wenye kutumia migongo ya watu, wenye kudhulumu watu kwa kutumia majina ya viongozi, wenye kudhulumu wageni ambao wanataka kufanya mambo mazuri, ambao wanamuona jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya hapa sasa hivi, lakini unakuta wao watu kazi yao ni kuharibu. Wanaenda kwenye mabenki, tena mabenki ya serikali. Mimi nimefanya kazi kwenye benki za serikali mbili, benki nyingine kubwa kabisa. Naambiwa uza nyumba hii, shilingi hii weka hapa, shilingi hii ingiza kwenye benki. Hatimaye sasa hivi mtu yuko jela, lakini nashukuru yuko jela kwa sababu umeona tabia yake. Anakulazimisha uza nyumba hii bei hii milioni 200, kuna mtu anaitwa Shiza huku utampatia hii, ingiza kwenye akaunti ya serikali, ambayo sisi tulikuwa tufanye. Kwa hiyo tulivyokuwa wagumu, likapigwa kombora pale. Yule ambao alisema nani alimleta huyu, naye akatupwa huko hivi hivi. Kwa hiyo watu wakaendelea kupiga kwenye hiyo hiyo benki, benki kubwa sana ya serikali kwa 100%. Inaweza ikakuwezesha leo wewe ukatoka kwenye maisha haya ukawa na kiwanda chako, lakini ukiwa ni mlipaji mzuri. Lakini ukienda kama mpiga dili utakaofanikiwa.
Richard, tulikuwa tunaiangalia, kuna wakati tulikaa sehemu na washikaji tunapiga story tu, tukawa tunaitazama Tanzania ya Mwalimu Nyerere na juhudi ambazo anajaribu kuzifanya Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Tukasema kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajaribu kuvifanya sasa hivi ambavyo ni vizuri sana na kama nchi lazima vifanyike ili tusonge mbele. Wakati ule vilishafanikiwa kwa sehemu, yani tukizungumzia viwanda vilishaanza kujengwa, shirika la ndege lilikuwepo linakwenda nafanya vizuri, benki sijui nini, vitu vilikuwa vinakwenda.
Viwanda vilikuwepo tena, lilikuwa na manyumba mengi sana.
Hapo hapo katikati hapo ndo nadhani hayo mambo unayoyasema yakaingia.
Ndio
Viongozi wasio waadilifu kwa uzoefu wa kazi yako wana nafasi gani kwenye kuikwamisha nchi?
ni wana nafasi kubwa sana kwa sababu hatuwezi kuwa na Mwalimu aliacha shirika la ndege lina ndege za kutosha, lina maofisi London, lina maofisi nyumba za kwao zenyewe za Air Tanzania. Mimi bahati nzuri na dadangu mmoja alikuwa ameolewa na pilot wa ATC wakati huo. Wanasema wakienda London wana ofisi yao, wana nyumba yao, hawakai hoteli. Sawa. Halafu ile shirika likapotea potea tu. Halafu leo tunapata tena rais mwenye kutaka kurudisha tena, halafu unakuta watu wanasema hapana. Watu hao wanatakiwa wachukuliwe hatua. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kunahitajika maamuzi magumu sometimes. Sio sana ukifuata sheria mno bila kuwa na maamuzi magumu kama anayofanya Mheshimiwa Rais, huwezi fanikiwa. Sawa. Mfano kama shirika letu la ndege sasa, kuna watu ambao sisi tunao wamekopa tiketi za ndege za thamani ya mamilioni karibia milioni 40. Kesi ninayo, tumejaribu kumwandikia barua hakujibu. Tumejaribu kwenda mahakamani, kapelekewa summons, anasema huwezi nifanya kitu, huwezi nifanya kitu. Tumejaribu kuja, nadhani nilitafuta kipindi kwenye kipindi cha redio cha kwenu ili kuiwarn tu hata Air Tanzania sasa hivi. Kuna watu tunaomba tuwape listi, hawa watu hawafai kukopeshwa ticket. Bahati nzuri Air Tanzania wao online, ticket zao ni online. Mambo ya travel agents yeye alipe nini. Lakini kuna watu ambao wameumiza mashirika ya ndege kwa kiwango kikubwa cha pesa sana. Tumepeleka mahakamani, hapokei summons, haji mahakamani. Alafu kiangalia mtu asili yake katoka India kaja hapa na mabegi ya nguo tu, hela zote kapatia hapa hapa. Alafu ana lugha chafu, yeye anaidai serikali. Wewe umekuja na nguo jeans mbili na shati tatu, utaidaije serikali ambayo ina kila kitu? Sawa. Anadaiwa zaidi ya milioni 40, yuko Mwanza hapo. Alafu ni mtu ana uwezo, ana kampuni kubwa sana ya construction. Sasa unaambia wewe hizi tiketi za milioni 40 unashindwaje kulipa? Hawa shirika lazima utapata hasara. Kwa watu hawa lazima tuwaseme, waonekane, wachukuliwe hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine ambao watataka kuumiza shirika letu la ndege.
Richard, ni ukiacha uwe michezo ya kukopa tiketi bila kulipa, ni michezo gani mingine iliumiza ya Tanzania ya wakati ule?
Ni uongozi tu. Uongozi, uuzaji wa mali hizo nyingine, mambo ya kukodisha mandege ambayo ni mabovu, vitu kama upigwaji huko. Lakini sasa hivi nadhani unaona kwenye ya Tanzania strictly. Juzi nimetoka Mwanza kwenye kesi hiyo ya matiketi. Bahati mbaya nilikuwa nimekosa tiketi ya Tanzania, nikapanda ile ndege yetu tulizoea sisi tunaita ndege ya Wachaga. Niliona umati wa watu walioingia kwenye ya Tanzania mpaka mimi nafsi ikanisuta, kwa nini nimekosa tiketi ya Tanzania? Watu wanavyounga jitihada, kama na watu wote wale wamelipa tiketi zao, shirika lezi likaanguka. Halezi. Tutaendelea kuwa na mandege kila siku, lakini kama kuna sijui fulani mtoto wa fulani sijui tiketi kapewa mkopo, akidaiwa anasema yeye anamjua fulani, hiyo ni ngumu sana. Mheshimiwa atajitahidi, ataleta kila kitu, baadaye vitapotea bila kumsaidia. Mheshimiwa Rais jitihada zake ni kubwa sana ya kuijenga hii Tanzania. Tunaona mabadiliko mengi sana. Tunamuomba sasa aingie kwenye sekta ya mabenki. Kuna mabenki yana michezo kuanzia MD mpaka loan manager, wote ni wapiga dili.
Ulituambia siku ile tulikuwa tunazungumza na wewe Richard kuhusiana na ile issue ya ukopaji wa halmashauri, namna ambavyo michezo ile ilikuwa inafanyika. Ile imefikia wapi?
Embu angalia.
Tukumbushe kwanza kwa faida ya wadau ambao hawakupata nafasi ya kuiona.
Tena hapo umekuja mahali pazuri sana. Baada ya kuona mimi nimeanza kuwa mkali na kuizungumzia swala hilo, wale waliopiga hela kule ndani benki, jasho likaanza kuwatoka. Ukishaona mtu unamsaidia kudai pesa zake kwa njia sasa ya kuona inaleta impact, anaogopa, anakuambia Marcus wacha. Ina maana na yeye anahusika kwa 100% anahusika. Haiwezekani sisi tuseme hivi na nyie ndiyo mmetupa hivi. Tumeanza kupiga kelele ili ijulikane hiyo cheni, wewe unasema wacha. Kuna jambo. Kwa hiyo hapo nawachia wahusika, barua tunazo, kila kitu tunazo.
Lakini ni nini ambacho kilitokea? Kwa sababu Richard tulikuwa tunapata
Ni upigwaji. Haiwezekani kaka, haiwezekani benki ikaingia mkataba na halmashauri, wafanyakazi wakakopa, wakakatwa mishahara yao, wakalipa deni zao, alafu leo debt collector aende tena kumdai mtu mwenye kipato cha hela, mshahara wake labda, si unajua mshahara wetu, kashalipa deni, anarudiwa tena sababu ya mtu anavaa suti, anakaa kwenye Kilimo Kwanza ina AC, kamepiga hiyo hela.
Kwa sababu sisi Richard, sisi tulipata message nyingi sana. Kumbuka wakati fulani nilipata nyingi kutokea Arusha kupitia hapa hapa kwenye kipindi cha wadau, wakawa wanasema bwana, sisi tulikopa. Message zilikuwa ni ndefu sana, lakini kwa ufupi ni kwamba walikopa pesa hivyo wakalipa, wamemaliza kulipa, lakini bado ikawa inaonekana madeni yao yapo pale pale na wanaendelea kukata.
Ndio hicho sasa ni upigwaji wa ndani halmashauri na staff wa benki.
Kwa hiyo pesa ilikuwa iendi benki, lakini kwa wafanyakazi inakatwa.
Haiendi, ingekuwa inaenda. Wameshalipa na wanalia. Anaambia mimi siwezi kulipa mshahara mara mbili. Nikamwambia bana, hamtakaa mlipe mshahara mara mbili. Rais mliokuwa naye sasa hivi ni atawatetea nyie. Kama kweli umelipa na mimi nimeona slip umelipa. Hawa waliokula hizi hela wana mahakama yao. Kwa nini hawachukuliwi hatua za kisheria? Unajua serikali sasa hivi ikiamua kuwachukulia sheria, wakatangazwa kama vile Mheshimiwa Rais alivyosema, msiwaogope, watangazeni, wakamatwe, washtakiwe. Na kesi zao zikawa zinaendelea na ma TV kila siku, fulani huyo huyo kachukua hela za benki akafungwa au akatoa amri ya kulipa. Hakuna mtu anaweza chezea benki, hakuna mtu anaweza chezea TRA. Sasa hivi wanachezea, mtu anauza vitu vya dola milioni 1, hataki kutoa receipt ya FD, hataki kutoa mkataba wenye stamp duty. Alafu kiangalia ni mtu eti ana watu nyuma wamemzunguka. Tusiposema hivi nani atajua? Dola milioni 1 sasa hivi serikali ingepata shilingi ngapi? SG kule wangepata diesel ya kiasi gani? Ya Tanzania wangepata matairi mangapi? Kwa hiyo lazima tuunge jitihada za Mheshimiwa Rais za kujenga Tanzania mpya na kumsaidia zile sumu zilizokuwa huku chini, kuanzia kwenye mabenki, wapigaji, michezo michafu ya serikali, minada ya serikali kuingiliwa na watu ambao hawana nia nzuri na serikali. Mtu anaenda kwenye mnada anasema inapendeza, alafu anaishia tu hivyo, kasababishia mabilioni ya mahela yamepotea. Sisi tunafanya kazi na TPA. Tumefanya mnada juzi mkubwa tu. Pamoja na nimefanya mnada wa bandari hapa, jamaa akafanya mnada wa TRA hapa, lakini hakuuza. Mimi nimeuza karibia 99%. Sijala rushwa hata moja. TPA imepata hela yake mpaka wenyewe anashangaa. Ni yale magari yametoa hela hii.
Ni kutokana tunaunga jitihada. Unajua kabisa hii hela tukikusanyia serikali haipigwi. Haipigwi. Lakini unaweza kukusanyia serikali hela inaenda kule, unakuta dalali analipwa 25%. Analipa 15%. Wewe bilioni 1 ukalipwa 15%. Wewe dalali ulioenda kusema 100, 200, 300, 400. Hiyo hela unapeleka wapi? Zaidi ya kwenda mzee mjini ameingia.
Papa Richard.
Pata kidogo ikikubane ili uisaidie nchi yako iendelee. Kesho kutwa unafungua flyover hapo. Inafungua flyover, jamu zitapungua.
Richard, kwa sababu umefanya hii kazi kabla ya uongozi wa sasa hivi wa awamu ya 5, umefanya kabla na unafanya sasa hivi bado unaendelea kufanya. Kuna mabadiliko? Yaani kuna vitu ambavyo vinakwenda au utamaduni bado ni ule ule?
Makubwa sana, makubwa sana. Mimi nimefanya kazi mwishoni mwishoni mwa Mheshimiwa Mkapa na awamu ya JK.
Awamu yote ya JK.
Kulikuwa kuna msemo unasema unanijua mimi ni nani?
Kwa JK.
Hiyo obvious. Unanijua mimi ni nani? Toka out. Na unatoka kweli. Unamdai mbunge anakuambia wewe unajua mimi ni nani? Lakini si awamu hii tumeuza manyumba ya wabunge.
Umepiga mnada.
Piga mnada mbunge, wewe mbunge ni mbunge wako kule. Lakini hapo umechukua hela benki ulipe. Tena benki hii ya serikali. Kuna nyumba moja iko hapo Upanga, hapo Kurasini hapo. Mimi naomba tu Mheshimiwa Rais aingilie swala hili. Jamaa mpaka CCTV kamera zimemuona amechukua mahela kasaini kila kitu. Ameenda kumdanganya mkuu wa mkoa kwa kwamba yeye sijui ni mstaafu wa zamani, sijui kazeeka, sijui nini, hajachukua hela. Wakati document ziko, CCTV ziko. Kwani nyumba isiuzwe? Ina mteja dola 600,000 kwa sababu eti alikuwa fulani zamani ndio nyumba yake hizo.
Alikopa kwenye benki ya serikali.
Alikopa benki ya serikali mamilioni na mapesa, ina document, ina CCTV camera. Anaonekana ana sign na watoto wake ana sign. Kaenda kumdanganya mkuu wa mkoa kwamba eti kwa wapiga dili nini. Mimi ndio niliuza hiyo mnada, hiyo nyumba.
Umeshaiuza tayari.
Lakini sasa kutokana na vizuizi, samaki anajikaanga na mafuta yake mwenyewe. Benki ya serikali, mahakama ya serikali, afisa mstaafu wa serikali, utaweza wapi? Lakini sisi tunaomba serikali sasa hivi, pamoja tunao Waziri Kange na viongozi na timu ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wake, wasikilize barua zinazoandikwa ziwe zinajibiwa, tuwe tunawaeleza, sababu sisi ndio tunajua wakopaji, wapigaji.
Unataka wafanye nini?
Sisi tunajua hii benki kwa nini inaanguka, kwa nini huyu alipi, kwa nini huyu hataki kutoa risiti ya TRA. Kuna mchezo umeibuka sasa hivi, baa hii na baa hii, baa hii inakaa na maafisa wa TRA wanamchonjea baa huyu, nenda atoe risiti za TRA. Tunao live.
Yaani wanafanyaje?
Yaani baa yako imekaa hapa na kuna baa nyingine iko hapa. Huyu mwenyewe baa anaita maafisa wa TRA, wanatupa jicho pale. Akikosea kutoa risiti tu wanaenda kamata. Fine sasa hiyo milioni 4. Na ushahidi tunao wa kutosha.
Hiyo fine inaenda serikalini?
Kuna fine nyingine zile nyingine zile.
Au wanakuambia tuyamalize huku pembeni.
Sasa ukipigwa milioni 4 mara mbili, wewe unauza bia. Faida ya bia ni shilingi ngapi?
500 sidhani kama inafika, haifiki.
Na iko live Arusha. Ukweli upo na maafisa hao wako wanarudia rudia kila saa hapo hapo. Sasa vitu kama hivi usiposema TRA wanakosa mapato.
Lazima ufunge biashara.
Ukafunga biashara. Na utapofunga biashara lazima alikuwa aidha alikuwa analipa kidogo, inakosekana. Kile kidogo tulikuwa tunapata hapa kinaenda TRA hakipatikani tena, sababu ya huyu big fish anataka yeye ndiye auze bia zote hapo yeye.
Kwa wewe unavyoiangalia ili soko kwa ujumla kwa sekta zote, kwa sababu umefanya hiyo kwa miaka kadhaa sasa, upigaji mkubwa upo wapi? Wapi watu wanapiga zaidi? Yani kwenye hizi taasisi. Taasisi zipi zinapigwa zaidi kwenye hizi dili?
Taasisi zinazopigwa haswa ni benki na taasisi za serikali. Hiyo nakuhakikishia 100%. No list. Kama TRA inaweza ikakusanya mapato yake yote vizuri, Tanzania mna shida kama Mheshimiwa Rais anavyosema. Sisi hatuna shida. Tukaiga mfano wa kama ndugu zetu jirani, nchi jirani. Wewe ulienda kwenye uchaguzi wa jirani. Ulipoingia hotelini, ukishakula ukilipa, wanakupa nini?
Kenya. Lazima uchukue risiti.
Lazima. Kwa hiyo sisi Watanzania tukiwa tuna Imetuingia na TRA itoe somo ya kuwawezesha hawa watu wawe wana tabia ya kulipa kodi, kwa sababu kodi hii tunaona treni ile pale, SGS hiyo hapo, daraja hiyo hapo, madawa hospitali hapo.
Unaiona kazi yake.
Unaona kuna mtu asiona sasa hivi hela serikali inafanya nini? Hakuna tena ile mambo ya mimi ni fulani, hamna. Tunaenda tunatetea hichi, unajikuta unaenda unatoa kesi bandia, unatoboa hivi, unaenda unaambiwa hivi. Mabasi nimekaa na mabasi mawili leo sasa hivi mwaka wa 6, upiga kelele unaambiwa tayari. Watu wakienda pale benki wakiongea siku mbili tatu na manager wanavutiwa, imeisha. Mawakili double dealer hao ambao wamesababisha hata serikali hasara wako, tunawajua tena, wana majina makubwa.
Ningelisahau bwana hilo Richard, umenikumbusha. Tuna wakati tunamalizia maongezi yetu. Niambie kuhusu madili yanayopigwa kwa mfumo wa taasisi za kutoa haki, kwa maana ya taasisi za mahakama na maafisa wake. Of course hatuzungumzii kitaasisi, tunazungumza wale watu ambao sio waaminifu.
Wewe mheshimiwa, wewe ndugu mtangazaji, wewe umeona mheshimiwa rais wetu alivyosema mikataba ya madini yote irudiwe. Kuna kitu cha kuuliza. Na walioandika hiyo mikataba wako, kwa nini hawachukuliwi hatua? Chama chenu cha mawakili TLS hicho, lini umesikia kimemfungia wakili kwa sababu amesababisha serikali hasara? Kwa sababu chama kile kina usiasa ndani yake, hakitoi haki. Anakuja mtu wa chama hicho kapiga dili wa chama hicho, hamna kitu kinaendelea. Lakini kama huyo rais, hiyo jina la marais nalolipiga vita mimi, kama huyo rais wenu wa TLC huyo anakuwa hana chama chochote, habezi huku wala habezi huku, asimame kwenye msimamo wa haki. Hizi barua ambazo tunawaandikia mawakili wengi sana wamekuwa wameshasimamishwa.
Kwenye kuna barua ambazo mmewaandikia kwa address kwamba kuna sasa
Kuna wakili tunawakopi sana, tunawakopi obvious. Mimi barua zangu hata nikuonyesha mfano nakopi.
zikiwa na evidence, zikiwa na ushahidi.
Kuna mtu kafilisi benki ya Foreigner Bank akiwa kama wakili, kaiumiza benki haswa, na sasa hivi ana kampuni yake ya advocate, anaenda kuwadhulumu hata hawa watu wa Total wazi kabisa, kudhulumu wazi. Alafu sasa hivi tuna kangi bana, ngoja tutampa hizo listi. Yaani tutampa hizo listi. Wakili huyu naona ai ai ai, kaiumiza hii benki ya watu, tena benki ya nchi jirani imekuja kuinvest hapa, kawavuruga haswa.
Wanafanyaje?
Benki ya nchi jirani imekuja hapa ikaweka, huyo akawa ni wakili wa hiyo benki. Akawa yeye ana kampuni ya collection kwenye hiyo hiyo benki ya kusanya madeni.
Ya kukusanya madeni.
Yeye ni mwanasheria wa benki na yeye ni mwenye kampuni ya kukusanya madeni ya hiyo benki.
Benki ikiwa inajua, uongozi wa benki ukiwa unajua ama walikuwa wajui?
Sheria haitaki wageni wale benki geni. Sheria hairuhusu kwa wewe ni staff wa benki uwe na kampuni ya kudai madeni, hairuhusiwi.
Okay.
Ni sawa polisi awe na kampuni ya kudai madeni, hairuhusiwi. Sawa, au polisi kuingilia kazi za kudaiana, hairuhusiwi kisheria, in book of law iko. Sasa yeye ni wakili wa benki, alafu yeye ana kampuni ya kukusanya madeni ambao kazi zote nzuri anajipea yeye, pamoja na anayofanya akawapiga hiyo benki madudu yako. Unashangaa mheshimiwa waziri wa mambo naye anasema mahakama yake haina wateja. Wateja wako sasa hivi ni wakili wa kujitegemea, bado anadhulumu wazi. Unajua sheria kama nyewe sheria, mnajua unaenda mahakamani unasema hivi, unazungusha kesi miaka 3, miaka 4, miaka 5, mtu kachukua mafuta ya kampuni ya Total ya mamilioni ya mahela, anadaiwa, anakimbia, kaacha mali, nataka kukamata mali, jamaa amezigrab, anafanya kama za kwake. Sasa ndio maana tunaambia maamuzi magumu saa nyingine yanahitajika.
Mifumo yetu Richard ya kutoa haki ya kisheria unaridhika nayo?
Ni
Yaani unaridhika nayo namna inavyofanya kazi?
sasa hivi mahakama ilivyopigwa brush zilizopigwa sasa hivi, toa huyu ingiza huyu.
Ime improve. Tuambie ukweli kabisa bila kuweka chumvi za siasa.
Yaani mimi nakueleza, mimi nilikuwa napataga stop order ya Friday na mnada leo si Jumamosi, na mnada leo stop order inatoka jana, imekatwa jana saa hiyo hiyo by certificate of urgency, na sisi wote tuko hapa na benki zote ziko hapa.
Ndio.
Imekuwaje isikilizwe upande mmoja wakati sisi wote tuko hapa? Na ni kazi ya kututumia summons, njoo tusikilize. Hizo ndio zimekwamisha makesi ya benki imejaa mahakamani hivi, lakini sasa hivi tumeona mahakama zinatenda haki, na pamoja bado kuna kidogo kidogo sisi tukiona tutapiga, lakini sasa hivi hata zile oda zinazotoka zilikuwa zinatoka toka kiajabu ajabu, sasa hivi zimepungua kwa kiasi fulani.
Asante sana Richard, muda wetu unatukimbiza sana. Tuna mengi sana ambayo tunaweza kuzungumza. Najua wewe tukiongea tu hatumalizi. La kizushi la kumalizia, kazi ya udalali wa kudai madeni kama fursa tu ya kibiashara, vipi inalipa?
Inalipa obvious sana. Hata ukianza ukalipwa kwa 15%, 10%, 5%, 2%, 1%. Kuinvest kitu yote. Invest ni ile ni kodi ya serikali na invest. Wewe ni kwenda kushika mic na kusema 200, 300 na kupata power of attorney ya kwenda kumshikilia mtu na kwenda mahakamani.
Unahitaji nini kuanzisha hii biashara?
Sheria zetu ziwe wazi. Debt collector ajulikane, huyu ni debt collector.
Ndio.
Sheria zake hizi, ana mamlaka haya. Ndio maana juzi imetoka course ya madalali wote, lazima wakasome
No, nasema kwa mtu ambaye anataka kuanzisha hii biashara, kuingia kwenye hii biashara ya kukusanya madeni, anahitaji vigezo vipi?
kwenye biashara. Asome. Kama wewe mwanasheria tena una mbinu za usheria sheria. Na sasa hivi huwezi pewa kama wewe sio form 4, kama hujaenda kusoma kwenye chuo kabisa, unapeleka certificate ya kusoma ndio unapewa license. Zamani uko darasa la pili unaenda tu kwa sababu wewe ni mtoto wa fulani, unapewa na kazi za BOT, makazi makubwa makubwa nini nini, unasukumiwa makazi. Lakini sasa hivi hamna. Sasa hivi kazi zinaenda na kipato.
Richard, tupige stop hapo.
Kipato kiko kizuri sana. Na kesho kutwa mje kwenye mnada wa bandari, tuna vitu vizuri.
Okay, kuna mnada next week.
Ta mnada?
Bwana Jose Mwanapa, umesikia hayo mambo na Ray Sam?
Mnada mje mnunue magari kwa bei halali. Hatutaki dalali aje aumize watu. Eti kikundi cha watu kinakuja kinataka kufanya eti wao ndio wenye kuendesha mnada hapa. We njoo na hela yako, bid, hakuna mtu atakuzuia. Pako unapoona pako sawa, nunua gari yako mzuri, beba mama, kula maisha.
Anaitwa Richard Paul kutokea yeye ni mkurugenzi wa Marcas Debt Collectors, wakusanya madeni hapa, wazee wa lawama. Na uhakika Richard, lazima uwe na mabodyguard kwa hii kazi ambayo unaifanya kiukweli, kwa sababu
Kwa nchi za wenzetu unakuwa una bodyguard, unalindwa, serikali inakulinda, inakuprotect, kwa sababu huwezi kuitetea serikali kwa watu waliopiga mabilioni ya hela afu wakakuacha. Kesho unaweza kuta kichwa chako kiko Coco Beach.
Kimetengana na kiwiliwili.
Lakini kwa sababu tunamwamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na bwana, pamoja na Mheshimiwa IGP, nadhani hata wewe umeona marisasi risasi yaliyo ovyo, maroba roba, kuchinja chinja, hamna. Jeshi liko imara. Sisi tunamwamini Sirro, tunaamini mambo sasa, watatulinda na damu ya Yesu iko ndani yetu.
Asante sana Richard. Richard bwana ana mambo mengi sana wewe kijana, mtoto wa Arusha wewe, mtoto unawajua wazee wa Arusha walivyo faster, walivyo sharp kwenye mambo yao. Yeye ni mkurugenzi wa Marcas Debt Collectors kama nilivyokuambia. Tumesikia mengi sana kutokea kwake. Tutaendelea pia kupata updates za vitu vyake ambavyo anavifanya. Nilisema leo tuwe naye tu hapa ili tuweze kupata tu tathmini hapa na pale. Wakati mwingine watu wanasikia labda viongozi wanasema bwana, taasisi zinaangushwa na wapiga dili, wanaziangushaje? Wengine tunakuwa tuelewi, tunaona maruweruwe tu, lakini tumepata wakusanya madeni kama angalau wakatupa vitu viwili vitatu, tunapata nafasi ya kuweza kuelewa. Lakini pia kukusanya madeni kama fursa ya kibiashara, yaani unaposikia taasisi nyingi zinadai, maana yake wanasema kila changamoto inatengeneza fursa, maana kuna fursa mpya inazaliwa ambayo mojawapo inawezekana ni hiyo ya kufungua kampuni ya kuwasaidia kukusanya madeni. 360 on Saturday bado tupo hapa. Baadaye kidogo tutapata nafasi ya kuzungumza na mwakilishi wetu ambaye anaitwa Samuel Musita, anapatikana jijini Nairobi, kutuambia makubwa ambayo yametokea huko nchini Kenya. Tunajua kulikuwa na ugeni mkubwa sana, ugeni wa waziri mkuu wa Uingereza, lakini pia tunajua rais wa Kenya, Rais Kenyatta alikwenda kukutana na Rais Donald Trump, nini ambacho kilitokea huko na vitu vingi ambavyo vimetokea huko kwa jirani zetu atatufahamisha. Lakini kwa sasa hivi natamani kidogo uichungulie performance ya jana iliyofanyika pale Mlimani City, iliyofanywa na mbunge wa Mikumi, Professor J.